From Genesis to Revelation, wanadamu walipoingia kwa shida waligeuka wakaanza kulitia jina la Bwana.
Yes.
Maana alisema mkinirudia nami nitawarudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe is a loving God.
Yes.
Is a man that is a caring father. Na watoto wake wakilete msaso ama wakilete ujuaji, huwa anakaa kidogo anakasirika, lakini anadai kwamba yeye hatakasirika milele. Ambia mwenzako, Mungu sio kama kiongozi wa kwenu.
Mungu sio kama kiongozi wa kwenu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema.
That is the character of our God.
Amen.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Hata kama unaona umemaliza mileage, hata kama ulikuwa written off, hata kama uliambiwa umefika mwisho, waimbia uambie ni wa neema Yesu ni wa neema.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Yes.
Glory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliahidi kutujenga na I'm here to confirm that the tender materials zinakuwa signed.
Yes. Yes.
Glory.
What God has started, He will always accomplish.
Amen.
Amen.
You started a good work in our life, will accomplish it.
Yes.
Amen.
You chose Kenya to birth revival, will not change his mind.
Yes.
Simply because they are at the false prophets. Hata hiyo kitu nataka tucheke kidogo, ile madharau yetu kwa mlimani. Hebu tuchekelee false prophets. Hebu tuchekelee wanasiasa maandia wanaosema Kenya itaisha, wachekeleni, na nataka muongeze makofi.
Hey, hey.
Haleluya! Wanaosema hata pale umetoka tutakuona, waambie ni ukweli, mtaniona.
Yes. Lord.
Maana mji uliojengwa juu ya mlima lazima uonekane.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Aliyetuchagua ni mwaminifu, ataangalia kazi yake.
Yes.
Yeye ni ngome imara, na maana sisi ni wenye haki, sababu tumemjua Bwana na tumeenda kwake, tunaamini tuko salama. Mwambie mwenzako, njia yangu iwe ndefu.
Amen.
Inasema namna gani?
Njia yangu.
Njia yangu iwe
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
tena njia
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Praise the Lord. Hata kama njia ni ndefu, yeye atatupatia wokovu.
Amen.
Ni ukweli, wengine najua mmetoka mbali. Nilikuwa nasikia hii furaha ndani yangu kuamkia leo. Siku moja Yesu amekaa na watu siku 3 pale akiwahubiria, na ikawa ni usiku, na wanafunzi wakadai, fukuza hawa watu, maana wamemaliza mkate.
Yes. Yes. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hata kama kuna mapepo imepeleka maandamano mbinguni, maana maandiko inasema mshitaki wetu alali usiku na mchana, akitafuta vile atatushtaki kwa Mungu.
Amen. Kwa Mungu.
Hata kama kuna maroho machafu imeandamana, imeenda mbele za Bwana na inasema Kenya haina haki ya kujengwa na Bwana, Kenya haina haki ya kusaidiwa na Bwana. Niko hapa kusema namna hii. Yesu aliwaangalia siku 3 wamekaa hawajakula, na mitume wanadai wafukuzwe. Akawaambia, hawa wengine mnawaona hapa wametoka mbali sana, wapatiwe kitu wakule.
Sana.
Hiyo njaa iko katika Mungu akupatie kitu kula kwa
Amen.
hiyo njaa iko maishani mwako ya kibiashara. Kila biashara unaanzisha unafunga. Ninaongea na Baba, ila Yesu alisema upatiwe kitu ukule. Kwa njia nyingine hiyo biashara inawiri.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Roho ya mikono mitupu isiwe sehemu yenu.
Amen.
Wale watu umemngojea Bwana ni kama njia imekuwa ndefu. Yesu alisema wengine wametoka mbali, wapewe kitu wakule. Wale watu mko pale, mmejaribu kumtumikia Mungu, mmetoa sadaka zenu, inaonekana kama mambo yanashindikana. Ninasema wakati umefika,
Yes.
wakati
Umefika.
wa kupewa kitu ya kukula.
Kule.
Hii kiangazi imeendelea sana, hata kama ilikuwa iende miaka 7. By the time we are making a declaration kwamba lazima hii mvua inakuja watu wavune.
Amen.
Sisemi hivyo sababu tunaelekea mvua inyeshe. Kuna wakati inanyesha na watu wavune. Tunasema tunaita kiangazi kufika mwisho.
Amen.
Na ni kiangazi hata katika biashara yako.
Mm.
Kiangazi katika uchumi ishe.
Amen.
Kiangazi kwa wamama kulilia watoto ishe.
Amen.
Wamama mliolewa na wazee walikuwa wanawaita patiko, makorofia, lollipop. Zile zingine zinaitwaje? Big Bob, Small Bob, Sweetiani.
Amen.
Lakini leo hutaki kuonekana. Hiyo kiangazi ya kukosa hata mapenzi kwa ndoa yako ikwishe, ikwishe, ikwishe.
Kwa jina la Yesu.
Maana wengine nasikia ndani yangu mmetoka mbali, na vile Yesu alisema wapewe kitu wakule. Mama, uliingia kwa ndoa ukitaka ndoa na nikana kwamba unakata tamaa, hebu pewa kitu ukule. Mzee abadilike.
Amen. Amen.
Naamrisha wazee walioacha bibi zao warudie bibi zao, maana mabibi wanataka kitu wakule.
Amen. Amen.
Wale nao wa mama walitoka, na kuna wazee wamemgoja Bwana, wanasikia njaa. Nyinyi wamama mliokwenda, rudini kwa maboma zenu. Wazee wako na njaa, wanataka kitu wakule.
Amen. Amen.
Watoto walioendanga wakienda, tunawaita warudi nyumbani.
Yes.
Maana wazazi wanataka kitu wakule.
Amen.
Ushirika ni kitu nzuri ya kukula.
Mm-hmm.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pale uchumi wa Kenya, hata kama tumetoka mbali, ni karibu miaka ngapi? Nitoleshanishwe na mtu 1963 mpaka leo ni miaka ngapi? 2023 minus 1963 ni miaka 60. Ambia mwenzako nimeamka 60.
90 years.
Number 6 ni roho ya
Mpinga Kristo.
umutu. Sema umutu.
Umtu.
Sema ni roho ya mpinga Kristo.
Roho ya mpinga Kristo.
And that is why we are saying this very time tuko katika maanga ya mpinga Kristo. That is the very time tunaenda kukula. Yesu aliwapatia chakula jangwani.
Mm-hmm. Hey, glory.
Yengata iwe.
Amen.
Yeremia, ule mstari tulisoma wa mwaka, baadhi ya kule tulitoa maandiko yetu. Yeremia 32:17. Yeremia alinunua shamba wengine wakienda exile. Yaani wewe unafanya mambo, watu wakilia kuna shida, unasema the just shall live by faith.
By faith. Hallelujah.
Wamisri wakikufa, Gosheni kulikuwa hawakufa.
Yes. Uh-huh.
Ninaomba Bwana akaweke distinction.
Yes.
Usilie kama wale watu walimkataa Mungu.
Amen.
Taifa la Kenya haitalia kama mataifa haikudhamini Mungu.
Amen.
Nisikieni niwaambie, kuna kitu imefanyika juzi, lakini mimi niko na approach tofauti. Nashukuru Mungu. Ketini chini kiasi, msio watu wa kusimama mfululizo.
Amen.
Najua mnaendea baraka zenu, lakini kuna kitu Kupitia our court, Supreme Court, ni kitu rahisi, siingii ndani yake, lakini ninataka kuwaonyesha ule uzuri nimeona. Sema Wakenya wote ni Wakristo na ni watu wa Mungu. Hebu sema hivyo.
Wakenya wote ni Wakristo na ni watu wa Mungu.
I think hiyo statement itaenda fani wale wananisikia nyuma na wale wananisikia leo.